Friend of her.
Na ndani yake akasikia msukumo anatakiwa kumwombea rafiki yake mmoja wa kike.
And it became so strong.
Na ikawa anasikia msukumo mkubwa.
It was such a burden to pray for this friend of her.
Na akawa anasikia huu mzigo wa kumwombea huyu rafiki yake.
So she knelt at the piano where she was playing piano.
Na akakaa sasa kwenye kinanda akiwa anapiga kinanda,
And she prayed for her friend
na akawa anamwombea huyu rafiki yake.
with tears.
Na yakatoka machozi.
And when she prayed like this,
Na akawa anaomba kama hivi.
suddenly she also prayed in tongues, very fluently.
Na ghafla akajikuta anaanza kuonena kwa lugha.
So many words just flowing from her.
Maneno tu yakawa yanatoka kutoka ndani yake.
Later, she heard that this friend of her,
Baadaye akasikia kwamba huyu rafiki yake
right then, when she prayed, tried to kill herself.
wakati alipokuwa anamuombea alikuwa anajaribu kujiua.
She did not know,
Hakujua,
but the Holy Spirit knew.
lakini Roho Mtakatifu alijua.
And therefore the Holy Spirit guided her to pray for this friend,
Na hivyo Roho Mtakatifu akamuongoza muombee huyu rafiki.
giving her the words to pray.
Na akampa pia maneno ya kuomba.
She did not know what she prayed about,
Alikuwa hajui aombe nini,
but the Holy Spirit gave her the words.
lakini Roho Mtakatifu akampa maneno.
So this is one example of how we can be used by praying in tongues.
Hii ni mfano mmoja kwa jinsi gani unaweza kutumika katika kunena kwa lugha.
It can be for other people, and it can be for ourselves, and it can even be used while you study.
Inaweza kuwa kwa ajili ya watu wengine, inaweza kuwa kwa ajili yetu, inaweza kuwa labda kwa masomo yako.
Like this American who struggled with his PhD
Kama huyu mwana Marekani alikuwa anasumbuka na PhD ndiye mzungumzia mwanzoni,
and got help when he prayed like this.
na akapata msaada alipokuwa anaomba kwa kunena kwa lugha.
So the Holy Spirit is our helper.
Hivyo Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
He wants to help us in all things.
Anatamani kutusaidia katika kila mambo.
Now, concerning studying,
Sasa tunapokuja kwenye eneo la masomo hasa,
I think there are some questions here concerning that.
naamini kuna maswali hapa yanahusiana na shule,
But let me just give a very general, oh, what is wrong here? It's just a very general advice.
na nitoe tu ushauri wa jumla sasa.
When you study, and it's different kind of subjects,
Na unapokuwa unasoma na ni aina tofauti ya masomo,
but try first to get a general overview.
jaribu kwanza kupata uelewa wa jumla, mtazamo wa jumla,
Try to get the main points.
upate inamaanisha nini hasa kwa jumla.
If you dig yourself into too many details,
Kama ukitaka kupata kwa kina zaidi,
it may be more difficult to understand.
inaweza kuwa ngumu kuelewa.
We have a saying in Norway:
Tuna msemo kule Norway,
I don't see the forest because of all the trees.
sioni sehemu uwanda wote kwa sababu tu ya miti.
There's a forest. If
Kuna msitu,
you flew above the forest by plane, you could see the forest.
kama ukiruka juu ya ndege utauona msitu,
But if you are in the forest, you just see the trees around you.
lakini kama ukiwa uko ndani ya msitu unaona tu miti inayokuzunguka.
And this can illustrate how it's very good when you start reading on a subject
Sasa hii ni picha nzuri unapokuwa unaanza kusoma juu ya kitu,
to get a general overview,
pata mtazamo wa kwanza wa jumla.
like you were up in a plane,
Kama ukiwa uko juu ya ndege
so that you understand the broader picture.
upate ile picha kubwa.
It may help to read very quickly through the textbook,
Inaweza kuhitaji kusoma kitabu eneo refu sana
just to get a general overview,
ili uweze kupata mtazamo.
and then you can go back and study more in detail.
Sasa unaweza ukarudi baada ya kuwa umesoma hivyo, ukarudi kusoma kwa umakini sasa, kwa kina,
It may also be good to take notes.
na kuanza kuchukua notes.
And then you can use your notes
Na unaweza kutumia sana notes zako
and underlining in the book perhaps
na kuchora kwenye labda kwenye kitabu
when you repeat
ili uweze kurudia sasa kwa ajili ya mitihani.
for the exam. I see that often students have not read the textbooks well enough.
Na nimekutana na mara nyingi wanafunzi hawasomi vitabu vyao vizuri.
Now, it's a different culture in our countries.
Kuna utamaduni tofauti katika nchi yetu.
And I see that students from foreign countries may have a difficulty in writing essays for the exam,
Nimekutana kwamba na wanafunzi wageni wanaokuja kusoma kule kwetu wanakutana na ugumu katika kuandika essay.
because they may be used to just learn in such a way that they repeat what the textbook says.
Na kwa sababu wamezoeshwa kusoma kwa kujifunza au kurudia kile ambacho vitabu vinasema,
But the ideal is to understand the textbook in such a way
lakini hawajajengwa kuelewa kitabu katika jinsi ambayo
that you can discuss what's said in the textbook
unaweza ukajadili kile ambacho kimeandikwa katika kitabu
and have arguments against and for what the textbook says.
na kufanya majadiliano kinyume au sawa na kile ambacho kitabu kinasema.
You have learned what the book says
Umesoma kile ambacho kitabu kinasema
and understood it in such a way
na umekielewa
that you can evaluate yourself if this is correct or not.
na uweze kujua na kukipima wewe mwenyewe kwamba kinasema kweli au uongo.
Those who are going to get the best grades,
Wale ambao wanafanya hivyo wanapata grade nzuri,
they must have understood the subject in such a way.
ambao wameelewa somo kwa jinsi hiyo,
And then it's also a process of learning to write well, to structure the essay you may write well.
na ili pia uweze kujua namna ya kuandika essay yako,
But this is not relevant for all exams.
na inakuwa ni nzuri pia hata kwenye mitihani mingine.
It's different exams in different subjects
Masomo tofauti na mitihani tofauti,
and also different kinds of exams.
na kuna aina tofauti pia ya mitihani.
But I'm now just now sharing generally. I'm not just sharing my thoughts about this very generally.
Na niko najaribu kueleza kile ninachokifahamu kwa ujumla.
Okay.
Sasa
I think we now should open for questions.
nadhani tunaweza kwenda kwenye maswali.
So please.
Tafadhali,
I think there were some written questions I heard.
nimepata maswali matatu. I've got three questions here. I will read them and you will answer. The first question asks this: does faith works? If it works now, why among many believers suffers in many aspects such as education, financial and relationship? And if it does not work now, why should we continue learning about it? Does faith works?
We have to understand that we live in a fallen world.
Lazima ujue kwamba tunaishi katika ulimwengu ulioanguka. Sijui kama tumeelewa swali. First, let me explain the question in Swahili. Muuliza swali anauliza, je, imani inafanya kazi? Na kama inafanya kazi, kwa nini kati ya waamini wengi wa Kristo wana maisha mabaya, wanashindwa kwenye shule, wanashindwa kwenye uchumi, wanashindwa kwenye mahusiano? Na kama imani haifanyi kazi, kwa nini tuendelee kujifunza kwa habari za imani? Explain.
Yes, so Jesus came with the word, the kingdom of God.
Yesu alikuja kwa sababu hiyo, tunaishi kwenye ulimwengu uliopotea.
But the kingdom of God did not come fully. It came preliminary.
Alikuja kwa mwanzo kuanza
So the kingdom of God was really there through Jesus, the kingdom of God.
ufalme wa Mungu ulikuweko pale alipokuwa Yesu.
But it has not come in its fullness. We wait for the fullness of the kingdom to come when Jesus comes back.
Na Yesu alivyokuja alileta ufalme wa Mungu, lakini tunatarajia ufalme wa Mungu kuja katika ukamilifu wake atakapokuwa amerudi mara ya pili.
And there is a story from the Second World War that is often used as an illustration.
Na kuna hadithi ambayo huwa naitumia kama mfano.
Do you remember from history about the Second World War?
Unakumbuka kwenye historia kwa habari ya vita ya pili ya dunia,
Germany got a very bad Nazi regime
unajua Wajerumani walipata uongozi mbaya wa Kinazi,
with Hitler as the leader.
uongozi uliokuwa unaongozwa na Hitler.
And Germany went to war against the other countries.
Na Wajerumani wakaingia katika vita na nchi nyinginezo,
And they occupied France and Belgium and the Netherlands and so on.
na wakaanza kuchukua maeneo ya Ufaransa, ya Ubelgiji, ya Uholanzi,
They also occupied Norway.
na wakachukua sehemu pia ya Norway.
And we had 5 bad years.
Ilikuwa ni kitu kibaya.
But the Americans and the English
Lakini wa Marekani na Waingereza
and other countries,
na mataifa mengine
they went against the German Nazi regime.
walikuwa kinyume na uongozi wa kinazi wa Kijerumani.
And one thing that was very important happened in June 1944.
Na kitu kimoja kilichokuwa ni cha msingi ndani ya mwaka 1944,
Then USA and Britain and other countries were able to land troops on the beaches of France.
na wakafanikiwa Marekani na nchi nyingine zilizokuwa kinyume na wanazi wakafanikiwa kufikisha majeshi kwenye kando ya nchi ya Ufaransa,
Thousands of soldiers.
maelfu ya askari.
It was a very bad battle. Many soldiers died.
Na ilikuwa ni vita kali sana, wanajeshi wengi walikufa.
But because they succeeded,
Lakini kwa sababu walifanikiwa,
it's said that Germany had lost the war.
na ikasemekana kwamba Wajerumani wamepoteza vita.
But it took 11 months more before Germany gave up.
Lakini ilichukua miezi 11 baadaye mpaka Wajerumani walipokata shauri.
And this illustration sheds light on what Jesus says.
Na huu mfano unaelezea kile ambacho Yesu alikisema.
Matthew 12, 28 and 29.
Mathayo 12 mstari wa 28 na 29.
Jesus says, if it is by the Spirit of God that I cast out demons,
Anasema kama ikiwa kwa Roho wa Mungu ninatoa pepo,
the kingdom of God has come to you.
ufalme wa Mungu umewajia.
But then he went on saying
Na kisha akaenda mbele akasema,
that nobody can rob the strong man's house
hakuna awezaye kumshika mwenye nyumba
before the strong man is bound.
kabla, hakuna awezaye kuiteka nyumba isipokuwa aliye jasiri wa ile nyumba amefungwa.
Who is the strong man?
Na huyo mtu jasiri na mwenye nguvu ni nani?
The devil.
Ni Shetani.
And Jesus comes,
Yesu alikuja
taking back the territory that the devil has taken
akichukua mahali ambako Shetani alikuwa amekwisha kupachukua
and sets the prisoner free.
na kumwambia huyo mtu tayari yuko huru.
But this period of 11 months
Lakini hichi kipindi cha miezi 11
between the Allied forces, USA and so on, succeeded in landing troops on the beaches of France,
sasa, kwa tangu ambapo majeshi yalifika kwenye fukwe za Ufaransa,
it was such a situation of already and not yet.
ilikuwa ni kipindi ambacho cha kushinda na kushindwa.
The war was won, but not yet finished.
Kazi ilikuwa imekamilishwa lakini ilikuwa haijaisha.
And so the kingdom of God has come in such a way that we can say the kingdom is already here and not yet here fully.
Najua pia tunaweza tukasema kwa jinsi hiyo hiyo kwamba ufalme wa Mungu umekuja lakini haujafika kamili.
And therefore, we are in such a situation of a battle
Hivyo pia tuko katika kipindi ambacho tuko kwenye vita.
a battle against the devil.
Vita kinyume na shetani.
And we know that prayer works,
Na tunajua ya kwamba maombi hufanya kazi, imani hufanya kazi,
faith works, but yet it is not perfect.
lakini si katika ukamilifu.
We are partially seeing the kingdom at work,
Tunauona ufalme ukitenda kazi dhahiri kwa sehemu,
but we don't see it in a perfect way.
na hatuoni kwa ukamilifu wake.
That will be so when the kingdom comes fully.
Hiyo itadhihirika kwa ukamilifu ufalme utakapokuja kamili baada ya Yesu kuwa amerudi.
And in addition, we are instruments of God.
Na kwa kuongezea ni kwamba sisi ni vyombo vya Mungu,
And we can grow in faith.
na tunaweza tukatembea kwa imani,
We can grow in the power of God.
tunaweza tukakua katika imani na katika nguvu za Mungu.
Let me come back to this illustration of our water pipes not being like the water beam of Jesus.
Na nieleze, nirudi tena kwenye ule mfano wa Mkondo wetu wa maji unaweza usiwe na nguvu kama mkondo wa maji wa Yesu.
The drops falling from us are powerful,
Ni kweli matone yanadondoka kutoka kwetu yana nguvu,
but they are not as perfect as the water beam from Jesus.
lakini hayana ile nguvu na hayajakamilika kama yale maji yaliyokuwa yanatoka kwa Yesu.
We see things happen, and we can grow so that we will see more and more,
Tunayaona mambo yanatokea na tunaweza tukaendelea kukua na kuona zaidi na zaidi na zaidi,
so that the water flow can be more and more powerful.
ili maji yanayotoka yawe na nguvu na nguvu zaidi.
And as a church and as individuals, we are in this process of growing in the power of God.
Na kama kanisa na kama mtu mmoja mmoja, lazima tukue katika nguvu za Mungu.
So prayer works, faith works,
Tumuombe Mungu na tumtumikie Mungu,
but since it has to pass through us,
lakini hii nguvu lazima ipite kutoka kwetu.
it is, and we are imperfect instruments of God.
Na sisi ni vyombo visivyo vikamilifu.
It is not perfect, but we can grow, so we will see more and more.
Hatujakamilika, lakini tunaweza tukakua na kuona zaidi na zaidi na zaidi Mungu anatenda.
That's a very basic theological question, answer.
Na hilo ni jibu la msingi sana kwa swali la namna hiyo.
Yes.
Yes, ndio. Next question.
Another question.
The next questions come from the topic that you was discussing. He asked that in how way does speaking in tongue charges our spirit? In which way? Ni kwa jinsi gani kunena kwa lugha kuna chaji roho zetu?
Well, Paul writes in 1 Corinthians chapter 4, verse 4,
Paulo anaandika kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4
that speaking in tongues edifies us.
ya kwamba kunena kwa lugha kunatujenga.
What is it to be edified?
Ni kujenga ni nini?
It is to be built up.
Ni kujengwa.
But in order to explain this for people in our time,
Sasa ili kuwaelezea watu katika kipindi chetu hiki,
the illustration of charging a battery
ni mfano wa kama una charge battery,
may illustrate what it means to be edified.
unaelezea namna ambavyo inamaanisha kujengwa.
It is not only speaking in tongues that edifies us.
Sio tu kunena kwa lugha ndiko ambako kunatujenga.
Reading the Bible,
Tunasoma Biblia,
different ways of praying,
aina tofauti za maombi, kuwa na ushirika na Mungu, hizo ni funguo kuu.
being in fellowship with God, that's the main key. Yes.
Yes. Swali la tatu linauliza, naomba kufahamu uhusiano uliopo kati ya nafsi, roho na mwili kwa kufananisha na nafsi, akili na mwili. What is the relationship between soul, spirit and body in comparison to soul, mind and body?
Once more.
The relationship between soul,
Body and spirit.
spirit and body, and soul, mind and body.
Yeah.
Comparison and the relationship.
So mind and body. Well,
Swali, mwenye swali nadhani liko hivyo.
we may say that the Bible talks about three aspects of us.
Unajua tunaweza tukasema kwamba Biblia inazungumza kwa habari ya maeneo matatu yetu ya kumwona
We are a unity.
katika utu wetu.
One person
Mtu mmoja
with a spiritual side,
ana eneo la roho,
a psychological side,
right? Ana eneo la kisaikolojia
and a physical and bodily side.
na ana eneo la kimwili.
And our spirit communicates with God.
Roho yetu inawasiliana na Mungu.
We are born again by the Holy Spirit.
Umezaliwa kwa Roho Mtakatifu.
And Paul explains that when we speak in tongues,
Na Paulo anasema tunaponena kwa lugha,
our spirit prays, but the mind does not understand.
anasema roho yetu inakuwa inaomba lakini akili zetu hazipati kitu.
But what is the psychological side?
Sasa hii sehemu ya kisaikolojia ni ipi?
It has to do with the emotions,
Inahusika na hisia,
our subconsciousness,
inahusika na nia yako,
memories from the past,
ufahamu wako na kumbukumbu zako za nyuma,
things we remember, and things we don't remember.
mambo tunayoyakumbuka na mambo tusiyoyakumbuka,
And yet it may influence us.
lakini yanaweza yakatushawishi na kutuathiri.
This is what the psychologists talk about.
Hiki ndicho ambacho wanasaikolojia wanakizungumza.
Now, of course, our thinking is also related to our spirit.
Na unajua pia kufikiri kwetu kunahusiana pia na roho zetu.
So what decisions we take, of course, is also a spiritual question.
Na unajua pia hata maumivu tunayoyachukua pia ni swali la kiroho.
So we are a unity.
Hivyo tuko katika hali tatu.
And I don't think we have full insight into all of this.
Na sidhani kama tunaingiliana kwa ukamilifu katika maeneo yote matatu.
So the mind is related both to the psychological side and the spiritual side.
Hivyo nafsi inahusiana sana na eneo la kisaikolojia la mwanadamu.
Yes, I think, but we do not understand it fully. We just understand it partially.
Na unajua hatuelewi kwa ukamilifu, tunaelewa tu kwa sehemu.
But the body is, of course, our body that the medical doctors study.
Na mwili wetu tu ni hii eneo ambalo madaktari wanalielewa.
But we also know that the mind and emotions influence our body very much.
Na tunajua ya kwamba hisia zetu pia na eneo la kisaikolojia linaathiri miili yetu.
Yes.
Ndio.
Okay. Other kinds of questions?
Maswali yangu ya hapa yameisha. Kuna mwenye swali? He has a question. From Facebook. We have a question from Facebook.
Yes, someone called Tony Manuel. He is asking about, he's asking from what you have been teaching. He asking that you say that God cannot forgive sin. So he didn't understand about that. So he needs more explanation about that.
Oh, I think I have to get the question repeated. Yeah.
Okay. Alisema kwamba Mungu hasamehe dhambi. Sielewi. Naomba unieleweshe zaidi. It's from what you taught us that God cannot forgive, doesn't forgive sin simply. So he didn't understand, he didn't got you in that. He need more elaboration and clarification on that. How we know God is a forgiver, how can he not forgive sin?
My point was
Swali nilokuwa nalizungumzia ni hili
to clarify that the reason God can forgive sin
kwamba sababu kuu kwa nini Mungu anasamehe dhambi
is because Jesus has taken our punishment.
ni kwa sababu tu Yesu amechukua, ni kwa sababu Yesu amechukua hukumu yetu.
The man being let down by ropes from the roof is a good illustration.
Yule mtu aliyekuwa anashushwa kutoka juu kwenda mbele za Yesu,
Jesus said, your sins are forgiven.
Yesu alimwambia dhambi zako zimesamehewa.
If Jesus had not been willing to die for us,
Kama Yesu asingekuwa tayari kufa kwa ajili yetu,
then Jesus could not have said to that man, your sins are forgiven.
Yesu asingeweza kumwambia kwamba dhambi zako zimesamehewa.
Then that man had to carry his sins and the punishment himself.
Yule mtu alitakiwa kubeba dhambi zake na hukumu yake yeye mwenyewe.
It is because Jesus died for us,
Ni kwa sababu tu Yesu alitufia
became our sacrifice.
na akawa dhabihu yetu.
That's why God can forgive sin.
Hii ndiyo sababu Mungu anasamehe dhambi.
Of course, it was God's idea.
Kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu,
It was God's plan so he could save us in this way.
ilikuwa ni mpango wa Mungu ili aweze kutusamehe na kutuokoa.
But God doesn't just say we forget it.
Na lakini tu Mungu aseme kwamba nimesahau.
Sin is so serious
Kwa Mungu dhambi ni kitu cha kutazama kwa makini sana.
that Jesus had to die in order for God to forgive.
Yesu alitakiwa kufa ili Mungu atusamehe.
And that's the core of the gospel.
Na huo ndio msingi wa Injili.
Yes. But many people may think that God can forgive. It doesn't that
Watu wengi wanadhani tu Mungu anasamehe dhambi hivi hivi.
big a thing, and maybe if I just do enough good works, maybe he will have mercy on me.
Watu wengine wanafikiri labda nikifanya matendo mazuri nikamfurahisha Mungu atanisamehe dhambi.
But then they have a wrong understanding of why God can forgive.
Lakini hao wamekuwa wameelewa tofauti na vile ambavyo Mungu anasamehe. Mungu anasamehe dhambi kwa sababu tu dhambi imekwisha kulipiwa deni lake kupitia Yesu Kristo.
Yes.
Okay, another question?
Yes.
Swali lolote hata kama la mahusiano.
Jamani, hapa kuna miaka kibao ya kuishi duniani ambao this wisdom you have not let it go this way. Mtu yoyote una swali?
Are there questions related to this situation of studying?
Okay.
Well, let's hear the question.
Jisikie huru. Kama una swali usiondoke nalo tafadhali. We are young and victorious. We have to live here victorious and go and conquer the world. Okay, karibu dada.
Napenda kujua katika maombi huwa watu tunaomba toba, tunaomba rehema, lakini huwa hatujui kwamba hapa Mungu amenisamehe. Yaani unakuta tunaomba kweli, tunaomba, tunaomba, tunaomba rehema, tunamuomba Mungu atusamehe, lakini hatujui kama tumesamehewa. Sasa vitu gani ambavyo vitatufanya sisi tujue kwamba Mungu ametusamehe pale ambapo tunaomba?
She's asking. Naweza kumpigia makofi kwanza. Ni swali zuri ambalo naamini wengi tulikuwa tunajiuliza. And when we are in prayer, we normally ask God for forgiveness. And we don't know if for real God has forgiven us what we have wrong before him. So how can we get to know for real that God have forgiven us?
Well, we have the promises in the Bible.
Anasema tunazo ahadi katika Biblia.
If we confess our sins,
Kama tukiziungama dhambi zetu,
He forgives us on the basis of Jesus Christ's death.
anatusamehe kwa msingi wa kifo cha Yesu Kristo.
Now, my Bible here. Is that here?
Biblia yangu.
Jesus died for us.
Yesu alikufa kwa ajili yetu.
And in 1 John,
Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza,
it's written, if we walk in the light, 1:7, 1 John 1:7, if we walk in the light,
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 wa 7.
as he is in the light,
Kama tukienenda katika nuru kama alivyo nuru,
we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, purifies us from all sin.
twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
I told and I preached here on Thursday
Nilihubiri nilipokuja hapa siku ya kwanza
a story about Martin Luther,
hadithi ya Martin Luther
the founder of the Lutheran Church.
ambaye ni mtangulizi au kiongozi mwanzilishi wa kanisa la Lutheran.
And at his time, they did not have a clear understanding of the fact that we are saved by grace alone.
Kwa kipindi kile wakina Luther walikuwa hawana uelewa wa kwamba tumeokolewa kwa neema.
People thought that they had to do works
Walikuwa wanajua kwamba lazima wafanye matendo mazuri
to deserve the goodwill of God.
ili waweze kupata msamaha kutoka kwa Mungu.
And then there is a story about Luther having a dream.
Na kuna hadithi ya kwamba Luther akapata ndoto.
And he dreamt that the devil came to him.
Shetani alimjia.
And the devil had a long list of his sins.
Alikuwa na orodha ndefu kwenye karatasi ya dhambi zake.
And Luther looked at this long list,
Na Luther akaiangalia ile orodha
and it condemned him. It condemned him.
na ilikuwa inamhukumu.
And he asked the devil, is this all?
Na akamuuliza shetani, haya ndio yote?
No, the devil said, there's much more.
Shetani akamwambia hapana, yako mengine mengi zaidi.
And the devil came back with an even longer list.
Shetani akarudi sasa na orodha nyingine ndefu.
And then Luther took his pen
Na Luther akachukua kalamu yake
and wrote on the list,
akaandika kwenye ile listi, kwenye ile orodha,
the blood of Jesus
Damu ya Yesu hutakasa kutoka katika dhambi zote.
Jesus had taken the punishment for his sins,
Yesu alichukua hukumu ya dhambi
and therefore he could receive forgiveness.
ili wewe upate msamaha.
And therefore, on the basis of the promises of God,
Hivyo kwa msingi wa ahadi za Mungu
we receive in faith his promises
tunapokea hizi ahadi kwa imani ya kwamba tumesamehewa,
that we are forgiven, and then we trust God and what he has told us in the Bible.
na kisha tunamwamini Mungu na kile alichotuambia katika Biblia,
And then we know that we are forgiven.
na kisha tunajua kwamba tumesamehewa.
Sometimes it's hard to forgive ourselves.
Muda mwingine inakuwa ni ngumu kujisamehe wenyewe,
But when God has forgiven us,
lakini pale ambapo Mungu anakuwa ametusamehe,
we can also forgive ourselves.
na wewe unaweza pia ukajisamehe.
Yes.
Ndio. Mpigieni makofi basi. Yasiyo ya kichoyo, ya kumaanisha kabisa. Amen. Hallelujah. Maybe that one.
Is there more questions?
Kuna maswali mengine? Amos.
Bwana Yesu asifiwe. Ninauliza kwenye upande wa education, na tunafahamu ni profesa anafundisha chuo kikuu, so atusaidie ni njia gani ambazo kama profesa ili wanafunzi, kwa sababu ni sisi tuna fight ili tupate GPA kubwa kwa wanafunzi ambao waliokoka. Sasa ni njia gani ambazo zinaweza tukafanya ili tupate ufaulu mkubwa?
Mpigieni makofi. Swali zuri. And he has asked that he know that you are a professor from a university, and you know that every student want to excel in their studies to get good GPA at last. So what advice can you give to the students here and the means they can use to make sure that they perform well in their studies and graduate with a good GPA?
Well, you know, it's very difficult to answer in a very specific way,
Na anasema ni ngumu sana kulijibu hili swali kwa moja kwa moja katika kila eneo,
because each subject is different.
kwa sababu kila somo lina tofauti yake.
Mathematics is different from writing essays in philosophy.
Hesabu ni tofauti na kuandika essay kwenye filosofia,
Or if you study a language, it's different.
au kama unasoma lugha ni tofauti.
So I think you have to evaluate, and also if you can get some feedback from teachers,
Ni lazima ujifanyie tathmini, lakini pia upate mrejesho kutoka kwa walimu,
you will see how they evaluate.
uone jinsi gani ambavyo wao wanakufanyia tathmini.
And if you have had some kind of exam
Na labda kama umekuwa na mtihani
and you get the grade,
na umepata matokeo,
and whether the grade is good or bad,
au matokeo ni mazuri au ni mabaya,
see if it's possible for you to get an explanation.
nenda kwa mwalimu na uulize kama unaweza ukapata maelekezo.
Why did I get this grade? What was good? What is bad?
Kwa nini nimepata matokeo haya? Kitu gani kilikuwa ni kizuri? Kitu gani kilikuwa ni kibaya?
How can I improve?
Ninaweza nikarekebishaje?
So learning is a process.
Unajua kusoma ni mchakato.
Understanding the subject is a process.
Kulielewa somo ni mchakato.
And you may not understand fully yourself,
Na kila mmoja anajijua mwenyewe
but you can interact. You can interact with other students,
kwa jinsi unavyoweza kuhusiana na wanafunzi wenzako,
asking them to get help,
kuwaomba msaada au walimu,
or teachers, or in other ways you can get an understanding of where you need to improve and how you can improve.
na uweze kujua ni maeneo gani.